Yeah.
Ni kwamba mbali na kwamba Ruto ameshinda,
Ndio.
lakini serikali ya Kenya, serikali kuu
Ndio.
yenyewe haipo tayari kumkabidhi Ruto nchi,
Sawa sawa.
haipo tayari kumkabidhi mtaalamu William Ruto nchi.
Ndio.
Lakini ili Uhuru aheshimike zaidi, tukiuliza katika ule uchambuzi wa kawaida tu,
Eh,
yaani katika ile haki ya kawaida, yaani ukiachia kwamba mimi namsapoti si Odinga au nani, ukitoa ule uchambuzi wa kawaida ni kwamba
ndio. Mm.
Uhuru Kenyatta
Ndio.
anatakiwa a play fair game,
Fair game.
awe fair.
Eh.
Na kuwa fair ni kwamba Uhuru Kenyatta anatakiwa ampe ushindi William Ruto,
Mm. Ndio. Ndio.
yaani ili awe salama,
Ndio.
ampe ushindi William Ruto,
Mm.
atakuwa ameplay fair game. Lakini
Unahisi kwa nini? Yeah.
kwa sababu siasa ni mchezo mchafu na imejaa uongo mwingi,
Ndio.
na kwa sababu yeye mwenyewe pia anaangalia, kwa sababu ukiangalia mtaalamu Putin ni kwamba
Eh.
Ruto akiingia madarakani,
Ndio.
wale wakubwa wote,
Eh.
wale vigogo wote, wale sio hiyo Mountain Foundation au wanaomiliki Equity Bank yao,
Eh, ndio.
maana wote hao wanamsupport Odinga.
Exactly.
Unajua
Nitaka niende kwenye uchambuzi huo, unaenda huko sasa wewe. Safi sana. Eh, ndio.
Kenya Wakikuyu wengi ni wafanya biashara.
Ndio. Ndio.
Wakikuyu wengi ndio wenye pesa, ndio wanaoshikilia uchumi wa Kenya, Wakikuyu.
Yes. Ni Wasomali, ni Wasomali.
Alafu Wajaluo
Mm.
wengi ni wasomi.
Okay.
Kwa Wakenya Wakikuyu wa biashara, Wajaluo ni wasomi. Lakini hawa Kalenjin hawa kawaida wanaitwa Kalenjin hawa
Ndio. Ambaye ndio kina Ruto sasa.
Kalenjin hawa mara nyingi wao Kalenjin ni sio kabila moja.
Ndio.
Kalenjin ni mkusanyiko wa makabila madogo madogo.
Okay.
Sawa eh?
Ndio.
Sasa Uhuru anaamini kwamba yeye na familia yake na washirika wake wote hawatakuwa salama kama tu Ruto atashinda.
Mm. Okay.
Kwa hiyo pale ni vita, yani sio uchaguzi wa kawaida, kuna vita. Ndio maana tunasema kwamba siku zote uchaguzi demokrasia, ukija ukataka uchambuzi katika ukuu wa Mwafrika, demokrasia ina uongo mwingi,
Ndio.
na siasa za Afrika ni ngumu kwa sababu siasa za Afrika zina ukanda, zina ukabila, zina sijui mambo ya pesa,
Ndio, sawa sawa. Ndio.
zina uchama. Sasa mara nyingi unapofika uchaguzi, bwana Putin, inakuwa ni mshike mshike
Naam. Okay.
kwa sababu ya hivyo vitu, ethnicity, mambo ya uchama, ukabila, ukanda, huyu bwana ni Mjaluo, huyu ni Mkalenjin, huyu si ni Mkikuyu,
Ndio.
kwa hiyo unakuta mara nyingi kuna changamoto.
Mm.
Sasa Ruto, Uhuru Kenyatta anaogopa kwamba Ruto akiingia madarakani ataanza moja, na akianza moja manake wale wote wa mwanzo wataumia kwa mambo yale yale.
Mm.
Alivyoingia Magufuli
Eh, ndio.
madarakani, watu wote ambao walikuwa sio upande wake wote walipiga chini, wote akapiga chini,
Eh, ni kweli.
akaweka timu yake. Kwa hata Ruto akiingia hivyo hivyo
Lakini kwa nafasi hiyo, kwa maana ya kwenda kutenda kwa upande mwingine, kwa maana ya nani kuweka heshima yake, kuna vitu vile ambavyo naungana na wewe vyote hivyo ambavyo umeweza kuvigusa, kwa sababu angalia sasa hivi wote walikuwa tunaona kwamba Uhuru anasapoti Ruto nani kwa Raila kwa nafasi kubwa sana, na hata kwenye vikao vya Umoja wa Mataifa akimtuma kazi nyingi za nje kwenda kufanya naye, tulipata uzuri, na baadhi ya majimbo pia ikiwa tulikuwa nayo na kuona kwamba ni safi. Huoni kwamba ikishindikana kwa maana Uhuru na Raila kuingia madarakani, pia heshima yake itashuka, Kwamba hana nguvu, ataona kwamba hana nguvu tena, hata kuwa na ushawishi, kwa sababu rais ambaye alikuwa anamtafuta ameshindikana, yule ambaye yuko madarakani kapita, kwa hiyo anaonekana kwamba hafai. Unaona eh?
Yaani iko hivi,
Yani ndio.
inakula zaidi kwa Raila Odinga
Ndio.
endapo atapoteza. Maana hii nahisi ni kama sio mara ya tano ni mara ya sita
Yes, mara ya tano.
anagombea, si ndio?
Ndio.
Tangu miaka ya 90. Sawa? Sasa hii itakuwa ni hatari, itakuwa ni hasara kwake, na itakuwa ndio, na hata kuwa na uwezo tena wa kugombea tena, na hata kuwa na ushawishi tena Kenya,
Ndio. Yes. Ndio. Itakuwa ya mwisho. Ndio, hapo sawa.
kwa sababu hii ndio ungwe yake ya mwisho.
Hiyo ndio. Yes, karata ya mwisho sana.
Yaani hii ni kama Cristiano Ronaldo anaposhiriki kombe la dunia 2022 ndio kombe lake la mwisho,
Ndio. Ndio.
kwa sababu tunasema miaka 4 au baadaye hatakuwa na uwezo tena wa kucheza.
Ndio.
Kwa mbali na kwamba Raila Odinga na pesa na nini, lakini uchaguzi huu anatakiwa ashinde.
Yes. Kwa namna yoyote ile.
Na akishinda Raila Odinga hataweza kuongoza Kenya kwa kipindi cha miaka 10.
Kwa maana yake hata sasa kuna mtu anasema hapo ndio anasema kama atachukua ndani ya miaka 5 hii tuta approach kuwa na 80 something years kwenye miaka mingine, maana yake wanasema una kila dalili kumwachia mtoto wa Moi.
Yu nani?
Mtoto wa Moi. Sio watu wanamsupport nani?
Huyu mwanamama mgombea mwenza?
Raila. Mtoto wa Moi.
Kwa sababu atakaye unajua anayeandaliwa Kenya ni mwanamke. Yaani mtu anayeandaliwa Kenya kukuja kuchukua nchi miaka 5 6 baadaye 10 ijayo ni mwanamke.
Ndio. Ndio.
Na huyu mwanamama tunaita Maria Karua, sio kama sikosei.
Huyu Karia Martha Karua.
Martha Karua huyu, kwa sababu kumbuka yeye
Martha anaweza akawa na uwezo
unaona sikii kwa nini amechaguliwa kuwa mgombea mwenza.
lakini pia miaka 5 iliyopita aligombea nafasi ya urais
Sawa, sasa ni yeye.
Akapata na sawa, huko sawa.
Kwa hiyo huyu mama ndo anaweza akapewa chapuo endapo tu, kwa sababu Raila akishinda hawezi kugombea miaka kukaa miaka 10, ni ngumu sana.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu ya umri ni ngumu sana. Labda ang'ang'anie kama kina Arap Moi miaka hiyo.
Ni kama pia Joe Biden inavyomsumbua sasa hivi.
Kama bado sasa hivi anavyoteseka na Marekani inazidi kuanguka. Sawa?
Naam kaka, endelea.
Kwa hiyo sasa inakula kwake kwa sababu yeye amegombea miaka yote alafu nchi asipewe. Kwa hiyo inakuwa inakula kwake, ni hasara kwake.
Okay, sawa sawa.
Kwa hiyo italeta maana kama tu Raila Odinga atashinda.
Okay, sawa.
Lakini pia kwa huyu jamaa huyu ambaye ni Ruto, yeye hapotezi sababu bado ni mdogo. Kwanza ni mdogo.
Hivi ana miaka mingapi?
Anataka si 54 si 55.
Bado.
Bado ni mdogo.
Si wote yeye na nani ni akili moja na Uhuru.
Alafu Uhuru mkubwa kidogo.
Okay.
Uhuru mkubwa kidogo. Uhuru ameingia kwenye urais kama miaka kama 50 hivi. Kama sikosei.
Okay.
Kwa hiyo sasa ukiangalia ni kwamba huyu jamaa hii ndio first time. Ni first time yeye ndio mara ya kwanza anagombania urais wa Kenya.
Ndio.
Mara ya kwanza.
Hivi sio kwamba alipambana kipindi kile wakati wapo na nani akashinda.
Na nani?
Alikuwa upande wa Uhuru kipindi kile au upande wa Odinga?
2007 sio kwa wao wote wakafanya vurugu wakaungana.
Au alikuwa na Odinga?
Wakaungana baadaye mambo watu wakauawa, watu zaidi ya 1000 wakafa. Wakafunguliwa mashtaka The Hague. Ikaona serikali ya mpito ya kawaida 2013 wakafanya kampeni tena.
Okay.
Ndio wakaja wakashinda. Wakati wiki moja yeye na Uhuru Kenyatta.
Ili waweke na nini masikio watu wa The Hague.
Mambo sawa. Kwa hiyo huyu Ruto na Uhuru hawakuwahi kuwa marafiki hapo kabla.
Okay.
Urafiki wao umekuja baada ya vurugu 2007 na kesi kule The Hague.
Sawa. Okay.
Ndio wakaungana sasa, wakaungana kama kitu kimoja.
Okay. Kimoja. Ndio.
Kesi wakafanya umati hapo katikati, kesi ikafutwa, wakawa kitu kimoja. Sasa kesi imeshafutwa.
Ndio.
Sasa kesi ilipofutwa kule The Hague, Huyu jamaa sasa anabidi sasa aonyeshe makucha yake sasa, anasimama mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo ni mara ya kwanza kugombania uchaguzi wa Kenya, mara ya kwanza.
Ndio.
Kwa endapo Raila atashinda urais, maana Ruto anakuwa hajapoteza, ila akishinda Ruto maana atakuwa ameitangaza Afrika Mashariki.
Nilikuwa nasemea Uhuru kupoteza umaarufu sasa, kwa sababu alikuwa upande upinzani ambao ukawa hauna nguvu, yeye akashinda kwingine. Unaona inakuwaje?
Na sio tu maarufu, anapoteza umaarufu na ushawishi ndani ya Kenya.
Na ndio maana anasema atafanya namna kila namna ambayo Raila apite ili aendelee ku maintain status yake.
Ndio maana umesikia leo kwamba umesema leo kwamba Uhuru Kenyatta anakutana na Azimio,
Ndio kitu ambacho yes, na Azimio umoja ni sawa sawa, naona kwamba
na muda huo huo bado kura zinazidi kuhesabiwa, zingine wanarudia, nasikia wanasema. Umeona?
Alafu pia mimi na kwa maono yangu sasa hivi mpaka naona sasa hivi huenda tunakwenda kwenye duru ya pili. Uchaguzi wa Kenya unaona kurudiwa sasa.
Kama watagongana,
Na kuna kila dalili ya kugongana, dalili zote za kugongana zipo.
wakigongana tu, baada ya miezi miwili, siku 60, wanaanza kampeni upya
Ndio.
na uchaguzi unafanyika upya.
Ndio.
Uchaguzi ukifanyika upya,
Ndio.
ukifanyika upya uchaguzi, Raila Odinga anashinda mchana kweupe,
Ndio. Okay.
kwa sababu ya uzoefu na pesa.
Sawa sawa.
So unakumbuka pia Odinga na pesa.
Ndio.
Odinga na pesa sio mchezo. Mtu ambaye amegombania miaka 5 mfululizo na hafilisiki.
Okay.
Maana siasa za Kenya ni pesa.
Ndio.
Una pesa Kenya hutaweza hata kidogo, hata kidogo.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu yangu ni kwamba mimi ninachokiona ni kwamba hawa watu, na ndio maana serikali imeamua kupiga marufuku vyombo vya habari.
Yes, wamezibani zote yani.
Hata hiyo The Nation unayoifuatilia hiyo usiamini sana.
Siamini, wanaonekana kama upande wake.
Wamepiga marufuku kutangaza habari yoyote ile,
Ndio.
na wamenyimwa access ya kupata taarifa.
Okay. Okay.
Ndio imeonekana kwamba wazi kwamba kuna namna fulani hivi hackers watu walihaki mchongo.
Ah, ndio, ndio.
Wao watu wale kwa maana kuna baadhi ya kura zinarudiwa faje kuhesabiwa upya.
Ah, okay.
Itakayotangaza ni Tume Huru ya Taifa ya Kenya, na matokeo rasmi maana ni kesho.
Okay. Ndio. Unajua kuna ile nani ilishtua ile ya ile post nadhani YouTube nadhani. Umepost YouTube alafu kwenye nani hapa ukawa umeitangaza vile, unajua ilishtua sana.
Nani bwana, unajua si mambo ya YouTube title.
Ah, hata
Wewe umesikiliza bwana?
sijasikiliza.
Ukisikiliza mle ndani nimesema sasa ni uongo.
Sijasikiliza kama
Yaani mle ndani hakuna nilichozungumza.
ndio. Sasa hii ya pili sasa kwenye andiko la pili ndio nikaelewa sasa unazungumza nini.
Sasa ni uongo.
Iko very clear ya.
Sasa kuna moja ambayo nimeitengeneza, nimechambua hiyo kidogo, nimemchambua Ruto kama Ruto.
Ndio. Aha, okay.
Nimemsifia Ruto kama Ruto. Lakini hivyo ni vichwa vya habari mtaalamu.
Asante sana sana wangu.
Kwa hiyo ni kwamba ni wazi kwamba mchuano ni mkali na Ruto tulimpuuza mara ya kwanza,
Mimi ni kuache ndio. Ndio.
lakini kumbe lazima mdharau mwiba wote ni wote tende.
No, yule jamaa ni mzuri, hakupaswa kuuzwa, na ndio maana jamaa alikaza sana mapema sana. Jamaa alikaza kwa sababu ili uone kama ni mzima, unajua usalama wa taifa ulijigawa.
Ni mzima. Lakini mpaka sasa
Kwa wakati anaondolewa nguvu kuuziwa, alipunguziwa nani watu wa usalama baada ya kukutana na wale watu wa Uturuki, Uganda, kile kiwanda cha nani cha COVID.
mimi nikwambie tu kitu kimoja. Ruto ameshinda huu uchaguzi, sawa?
Ndio.
Ameshinda huu uchaguzi Ruto. Ukisikia Raila kateuliwa kashinda,
Ndio.
ujue ni kwa sababu ya mkono wa Uhuru Kenyatta.
Na ndio wanategemea.
Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu Putin.
No.
Nahisi na hapa najaribu kufuatilia vyanzo vyangu, jamaa mmoja yupo Kenya huko.
Baadaye fuatilia, baadaye nataka nani? Nataka.